Tuzo ya mapishi.
Waje waone paredi.
Silas Omari, hii ni tuzo ya mapishi. Silas Omari.
Ameshakimbia wapi tena?
Silas Omari. Huyu jamaa anaonekana yuko vizuri, mambo ya jikoni yuko vizuri.
Johari wangu. Oscar Joseph.
Meza kuu na wakiwa wanatoa heshima kwa mgeni rasmi ama kwa meza kuu, waki appreciate ama wakitambua na kuthamini siku yao hii maalum kabisa ambayo imekuwa ni ya pekee sana kwako. Mwalimu Josia, unaweza kuelezea tukio hili la siku ya leo?
Kwa kweli tukio la leo mimi nimefurahi sana, na nilikuwa nikiangalia upande wa kushoto na kulia, kuna baadhi ya wazazi naona kabisa wanavutiwa na tukio hili.
Yeah. Yeah.
Na hata kama mzazi anamruhusu mtoto kuja kujifunza haya anayoyaona hapa, na nina imani kabisa mzazi sasa anaona kile ambacho mtoto anakuja kukifanya hapa siku ya Jumapili.
Yeah. Niko na mkurugenzi wa Pathfinder hapa, anaweza akasema na yeye nini kuhusiana na siku ya leo. Haya.
Siku ya leo ni nzuri sana, nimefurahi na naomba Mungu mambo yaendelee kuwa mazuri, pia wazazi naona pia mnaona kila tunachokifanya.
Safi sana. Naona umeshikilia vitu maalum mkononi hapa.
Hapa nimeshikilia ni pini na nishani za kuonyesha watoto wetu waliofaulu mitihani yao, na pia wazazi pia mtaona mambo mazuri watoto wenu walioyafanya, na viongozi pia tumefanya kwa sehemu yetu.
Asante sana. Kumbe mara baada ya hapa tutakuja kusikia kuna watoto waliofanya vizuri watapewa. Endelea kuangalia kwa uzuri kabisa kutoka katika sema mwalimu, tunataka kuanza upya.
Na ninaamini huu mwanzo utakuwa mzuri.
Nasi tunasema kazi ya Bwana isonge mbele.
Amina. Hakika inavutia.
Yeah.
Mimi binafsi nimeona inavutia. Maana ukiangalia tena upande mwingine kule watoto wanakuja kwa mwendo wa pole.
Yeah.
Wakiwa wamependeza kabisa.
Wako smart, unaweza ukasema. Labda tu kwa faida ya mpenzi msikilizaji na mtazamaji siku ya leo, ikiwa ni maalum kabisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato duniani. Hili tukio la leo linaendelea hapa. Ni bara la Afrika lote, ni bara la Amerika kote, yani kokote. Ulichopanda ndicho unachovuna. Kama haukupanda usitegemee kuvuna.
Twende.
Asante sana, asante sana. Instrument kidogo ipungue. Yes, ndugu mgeni rasmi na ndugu viongozi, wakurugenzi, Master Guide pamoja na SYL mlioko mbele, walioko mbele yetu tena kwa mara nyingine.
Ni watafuta njia ama Pathfinder, na wako hapa tayari kupokea nishani pamoja na pini kulingana na vile ambavyo wamesoma. Basi nimkaribishe kiongozi wa Pathfinder asogee hapa ili aweze kututajia nani anaanza, nani anafuata, nani amefanya nini, nani alifanya lini. Karibu sana uweze kusogea hapa. Kiongozi wa Pathfinder
Tutapokea vyeti na pini. Tutaanza na darasa la rafiki. Wa kwanza ni Paulo Yona.
Paulo Yona, karibu sana upate. Wow. Huyu kama mwinjilisti basi ni mchungaji.
Bright Ima, darasa la rafiki.
Bright Ima,
Glory Edson.
safi sana. Glory Edson alitafuta kushoto, ameipata hii hapa. Cha cha cha, safi. Wow, safi sana.
Samsoni Yohana. Tunaingia mwenzi. Marima Jolam. Danieli Daudi. Danieli Daudi. Yusufu Boaz. Mwenzi. Rehema Magoma.
Rehema Magoma, hili ni darasa la mwenzi.
Samueli Waigama.
Yes, basi kama unaendelea kutufuatilia leo ikiwa ni siku ya uvishaji kama ambavyo tunaendelea dada B.
Eredi Yegela.
Hili darasa la mgunduzi. Hawa ndio wazee wa kugundua.
Nasi Rashidi.
Safi sana.
Debsoni Daudi. Marima Jolam. Yusufu Boaz. Debora Mafimbo.
Tunaendelea na zoezi la uvishaji. Tukiwa na kiongozi mgeni maalum kabisa siku ya leo, Master Guide na SYL, lakini ndiye area coordinator kutoka mtaa ule wa Kerege. Tunashukuru sana kwa huduma yako inayoendelea katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Lugalo.
Eredi Yegela.
ACDA
Msafiri. Janeti Moses. Darasa la kiongozi. Joeli Yohana.
Kiki mwenzi mgunduzi na mwisho ni kiongozi. Ni darasa la mwisho kabisa.
Na mara baada ya hapo akihitimu hapo,
Charles Waigama.
huyu anaelekea mabalozi. Kwa hiyo Charles Waigama huyu ni memba mpya sasa tunakwenda kumpokea katika chama cha mabalozi.
Tunaingia sehemu ya nishani mbalimbali. Tunaanza na nishani ya ukambikaji, sehemu ya pili. Wa kwanza ni Glory Edson.
Keki, mzazi usiondoke, umlishe mwanao naye akulishe.
Anayefuata ni Yusufu Boaz, nishani ya ukambikaji, sehemu ya pili.
Yusufu bila shaka hiki ni cheti cha 4 au cha 3. Kazi nzuri sana
Anayefuata Marima Joram.
Malima.
Mwingine Debora Mafimbo.
Hawa ndio walionyeshewa mvua. Mmoja walionyeshewa mvua ni hawa. Sikia ukambikaji ndio huo, wamelala kwenye maji, magodoro yamelowana, matenti yameloa, lakini walikomaa.
Danieli Abe.
Leo wanavuna kile walichokipanda. Safi sana. Usifikiri mchezo mchezo kuipata hii eh? Oh. Safi sana. Ndugu mgeni rasmi, kijana aliyeko mbele yako wa kwanza ni artisti.
Nishani ya mapishi Bright Ima.
Huyu ni artisti. Na kipaji kikubwa sana. Safi sana. Haya, hii ya Bright mbona imenishtua hii.
Jane Moses.
Mzee wa mapishi. Asante sana.
Mapishi mwingine Haruni Manusu.
Sasa Bright amechukua nishani ya upishi. Ngoja tufike jioni nyumbani. Leo ni zamu yake.
Nas Rashidi.
Tutaleta taarifa Sabato ijayo.
Samueli Waigama.
Hii ni ya mapishi eh? Samuel Waigama, siwezi kuwa na maswali mengi. Safi sana. Samuel, sina shaka yoyote kwa kweli.
Glory Edson.
Nenda tu, nenda tu kijana. Hata goli. Safi sana. Wow.
Marima Joram.
Kuna watu huulizi mara mbili.
Yusufu Boaz.
Lakini nasema Bright mwanangu jioni atunze hiyo kumbukumbu.
Paul Yona.
Asante. Huyu kijana anapewa cheti cha 4 kama sio cha 5. Safi sana. Yusufu. Mgeni rasmi huyu ni mwinjilisti mtarajiwa na mchungaji mtarajiwa.
Samsoni Yohana.
Ninaona karama kubwa ndani yake. Safi sana.
Rehema Magoma.
Rehema Magoma. Safi sana. Moja kati ya watoto wanaotoka mbali lakini wavumilivu sana.
Robinson Ambakise.
Wanasema inyeshe mvua. Safi.
Debora Mafimbo.
Kwa sasa ukiwauliza vijana bora wa Pathfinder kwa miaka takriban miwili mitatu, ninaweza nikakutajia kwa haraka huyu kijana. Ni mwinjilisti na mchungaji mtarajiwa.
Eleni Yegela.
Safi sana. Kiongozi naye anasema kama watoto wamevishwa, mimi ni nani? Mimi ni nani nisivishwe? Raha ya kufundisha mtoto akifaulu na mwalimu amefaulu.
Fredi Boaz.
Wewe mwamba huyu hapa wanasema. Safi sana, kamanda wa Yesu. Huyu anasema mwalimu, nataka nifanye kazi ya Mungu sasa.
Nishani ya hiking Paulo Yona.
Muda mwingi nimeupoteza, sasa nimeingia kazini. Safi sana.
Samueli Waigama.
Baada ya cheti cha mapishi, mzee anarudi kwa hiking sasa. Mzee matembezi pia yuko vizuri sana.
Rehema Magoma.
Ukisema tupige mpaka Goba mdogo mdogo, hiyo moto. Rehema Magoma.
Yusufu Boaz.
Yusufu Boazi ni cheti cha 6 kama sio cha 5.
Charles Waigama.
Yoga Yohana. We are marching in the light of God.
Wa kwanza Marima Jolam,
Yes, madaktari watarajiwa hawa.
Charles Waigama,
Hawa wanafanana Sasa Yusufu achie wenzake vyeti maana vitaisha. Safi sana. Yaani ukiona unapewa vyeti vingi ujue una kitu cha tofauti.
Eleni Yegela,
Tupe amina kijana huyu jamani, tupe amina. Amina. Apewe tu amina, hatuna namna.
Freddy Boaz.
Hii kambi ya Msamaboko leo imevunja. Safi sana. Asante sana. Basi zoezi la uvishaji namna hiyo limekamilika, na niombe fundi mitambo aweze kutupunguzia sauti kidogo. Nitakabidhi microphone hii kwa mzee mlezi wa